Ninayo furaha kwanza kuarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na mashamba ambayo Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyafuta, ugawaji wake ulishaanza na wakulima wamepewa mashamba, baadhi yao wameshaanza kulima na wengine wako kwenye mchakato wa kulima. Na kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakulima wadogo wanahitaji pia kupata mkulima mkubwa atakayewasaidia kuweka mashine, ikiwa ni pamoja na mashine ya kusindika pamoja na brashi. Wilaya ya Korogwe, wilaya ya Muheza walipata mwekezaji ambaye mwekezaji huyo walikubaliana kwamba waendeshe sehemu ya ardhi iliyobaki katika misingi ya ubia, na maelekezo ya serikali ambayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ambayo niliwaelekeza watu wa Muheza, kipaumbele cha kwanza wapewe wakulima wadogo, na ardhi itakayobaki ndio sasa waone namna ya kuiendeleza kwa ushirikiano au kwa ubia na mwekezaji ambaye atapatikana. Nilipewa taarifa kwamba kuna mwekezaji walimpata, lakini mwekezaji yule naona hajasimamia makubaliano, badala ya kulima mkonge sasa ameanza kulima mahindi. Kwa hiyo nimeelekeza halmashauri ya Muheza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wazingatie makubaliano ya kulima mkonge ili tuweze kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulioelekeza tuongeze uzalishaji wa mbegu, na kwa upande wa halmashauri kama ambavyo wameeleza mtendaji mkuu wa TARI pamoja na mtendaji wetu kutoka Mlingano, halmashauri zilihamasika kuanzisha vitalu, lakini kwa sababu hatuna maabara ambayo inaweza kuzalisha mbegu kwa msimu, kwa hiyo tunategemea vikonyo kutoka kwenye mashamba, na vikonyo vinapatikana kati ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu, na wakati tunatuagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa ni mwezi wa sita, na hivyo vikonyo vilikuwa vimeshatoweka kwa sababu ya hali ya hewa, na hivyo sasa vikonyo vitapatikana kuanzia mwezi wa pili na mwezi wa tatu, na halmashauri imejipanga kwa ajili ya uanzishaji na uzalishaji wa mbegu. Eneo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulituelekeza kuendelea kuboresha upatikanaji wa masoko, lakini pia na kusimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanazalisha mkonge unaolingana na ubora, lakini pia wanapata bei nzuri. Nayo furaha kukuarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea kwanza kwa wakulima wadogo kuuza mkonge kwa njia ya ushindani, na bei ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu iliyokuwa inamalizika leo kwenye soko, bei ya mkonge ambayo ndio daraja kubwa wakulima wadogo wanazalisha la UG undergrade, karibia 70% ya total production ya mkonge wa wakulima wadogo ilikuwa inauzwa au inanunuliwa kwa 3,900,000, 3,585,000, na leo ilikuwa ndio siku ya kufungua mnada ili kupata mnunuzi ataendelea tena katika kipindi cha miezi mitatu. Nimearifiwa kwamba wanaendelea na mchakato, lakini wanunuzi ambaye mnunuzi anaonekana kutoa bei kubwa kwa wakulima wadogo amekwenda kwenye 3,501,500. Kwa hiyo ni tofauti ya shilingi 9,000, bei ambayo ni ya chini kuliko bei ambayo mkulima wa sasa mnunuzi kununua. Kwa hiyo tumeshauriana na mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge, dhamira yetu na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama viongozi ambao sisi unatusimamia, hatuwezi kuona wakulima badala ya kuendelea bei kuwa nzuri, bei inazidi kushuka. Kwa hiyo tumeelekeza waendelee kufanya mchakato, waone namna watakayopata mnunuzi mzuri zaidi atakayevuka bei iliyoko sokoni sasa hivi, na hivyo wakulima wetu wadogo waweze kupata bei nzuri zaidi kuliko bei iliyopo hivi sasa. Kwa hiyo mchakato huu Mheshimiwa Waziri Mkuu unaendelea, na bodi ya mkonge tumekubaliana watafanya hivyo. Hatuwezi kutoka kwenye 3,598,000 tukaenda kwenye 3,501,500 kwa tani moja. Tofauti ya shilingi 90,000 kwa mkulima kwa tani moja ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo jambo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu wamelichukua na watalifanyia kazi, kwa sababu tunataka tuboreshe kilimo cha wakulima wetu. Wakati mimi naanza kukutana nao kwenye zao la mkonge, walikuwa wanalalamika swala zima la usafirishaji. Logistic ilikuwa ni very expensive. Kutoa kontena moja kwa njia ya meli kuipeleka Dar es Salaam au Mombasa ilikuwa ni gharama kubwa kuliko kutoa mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda kupeleka Ulaya au China. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba katika kipindi cha miaka mitano imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha inafufua bandari yetu ya Tanga. Uchimbaji wa kina umekamilika kwa zaidi ya bilioni 176 na sasa ujenzi wa gati mbili zinakamilika, na tuna uhakika Mheshimiwa Waziri Mkuu, meli kubwa ambazo zinatia nanga Mombasa na Dar es Salaam sasa zitakuja kwenye bandari yetu, na hivyo mzigo ambayo tunahangaika kuisafirisha kwenda kwenye bandari zingine itapita katika bandari yetu ya Tanga. Lakini la pili ulielekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nataka niseme hapa wazi kwamba lazima tuendelee kuongeza thamani ya mazao ya mkonge.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa, namshukuru sana kwamba alisimamia jambo hili na akazitaka bodi za mazao zinazotumia magunia ikiwepo bodi ya korosho, bodi ya mazao mchanganyiko ambao ni wanunuzi wakubwa wa magunia kwa ajili ya mahindi na mazao mengine, bodi ya kahawa, wahakikishe wananunua magunia yatokanayo na mazao ya mkonge. Nayo furaha Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri atasema hapa kwamba walishakuja timu ya wataalamu pamoja na mrajisi wa ushirika kwa ajili ya kuhakikisha tunazalisha magunia ya kutosha ili uagizaji wa magunia kutoka nje ya nchi uweze kusimama. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na ninashukuru Wizara ya Kilimo kwamba hilo sasa likifanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itaweza kuongeza thamani ya mazao ya wakulima wetu, lakini pia itaweza kuongeza uzalishaji wa mkonge.